Leo mpendwa, nataka tujifunze kwa nini Yesu awaambie Mafarisayo, watu ambao walikuwa wanampinga, waliokuwa wanamvizia, waliokuwa wanataka kumuua, ambao kwanza walikuwa hawamwamini kabisa. Na kwa maelekezo na maelezo ambayo Yesu aliyasema, Mafarisayo ni kana kwamba ni watu ambao walikuwa wamemkataa Mungu, ambao hawana uhusiano wowote na ufalme wa Mungu. Kwa nini sasa huyu Yesu awaambie wale Mafarisayo ufalme wa Mungu uko moyoni mwenu? Sasa tusome alipoeleza kwanza, alafu tujifunze kwa nini Yesu aliwaambia Mafarisayo ufalme wa Mungu uko moyoni mwenu. Katika kitabu cha Luka 17 na ule mstari wa Luka 17 na mstari wa 20 na 21 anasema hivi: na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama uko huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Yesu anawaambia Mafarisayo walipomuuliza Yesu kuhusu ufalme wa Mungu unakuja lini? Kuna hiyo siku ambayo utakuja ni lini? Yesu akalirudisha swali kwao akawaambia, tazama ufalme huu wa Mungu hauji kwa kuuchunguza chunguza, kwa kuupeleleza peleleza hivi. Akawaambia ufalme wa Mungu uko moyoni mwenu. Yesu aliposema ufalme wa Mungu uko moyoni mwa Mafarisayo, watu ambao walikuwa wamwamini Mungu, watu ambao walikuwa ni wanafiki, watu ambao walikuwa ni wauaji, watu walikuwa na roho mbaya, watu walikuwa wanampinga Mungu, wanamvizia Yesu, alikuwa anamaanisha nini? Jambo la kwanza, kama ufalme wa Mungu ulikuwa uko moyoni mwa watu wa namna hii, ni ushahidi tosha kwa kauli hii ya Yesu kwamba hata wewe ufalme wa Mungu uko moyoni mwako. Ufalme wa Mungu uko moyoni mwa walevi, mwa wazinzi, mashoga. Ufalme wa Mungu uko moyoni mwa wavunjaji wa amri za Mungu, manabii wa uongo, mpinga Kristo. Yaani kila mwanadamu ana qualify kuwa na ufalme wa Mungu. Sasa kwa nini watu wana ufalme wa Mungu lakini hawataenda mbinguni? Nikurudishe mwanzo. Mungu alipomuumba mwanadamu, kusudi la Mungu ilikuwa amtawale ndani, awe ni mfalme wa maisha ya mwanadamu ndani yake, alafu awe mfalme wa mwanadamu maana ya nje na mazingira yote ya nje. Kwa ufalme ndani na nje. Sasa mwanadamu alipoumbwa, aliumbwa umbo lake lilikuwa ni kama ikulu, mahali ambapo Mungu angeingia na kumtawala. Unavyojua ikulu ni mahali ambapo ni ofisi ya rais, ambako maamuzi yote yanafanyika. Sasa tukio lililotokea katika bustani ya Eden, Adamu na Hawa walipokataa kuisikiliza sauti ya Mungu, wale watu wa Mungu wakaamua kusikiliza sauti nyingine. Katika ulimwengu wa roho walikuwa wanautoa ufalme wa Mungu ikulu. Ni kama walifanya mapinduzi ya kiroho kwa kutoa mfalme wa maisha yao, wakamfukuza ndani ya mioyo yao, alafu wakamwalika mfalme mpya huyu Ibilisi akawa ndio mfalme wa maisha yao. Sasa Yesu alipoambia Mafarisayo kwamba ufalme wa Mungu uko moyoni mwenu, alikuwa anamaanisha kwamba hawa Mafarisayo kama mwanadamu, Farisayo ni mwanadamu wa asili kabisa, alivyoumbwa ni kama jengo ambalo Mungu anapaswa kuingia na kuishi ndani yake. Lakini kwa sababu hiyo wameamua kumtoa mwenye ufalme na kumuingiza yule adui wa ufalme wa Mungu, Ibilisi, ndio amekuwa mfalme mahali ambapo kwenye ufalme wa Mungu. Maana kila ufalme Una mfalme. Ukiwa hauna ufalme wa Mungu, basi ufalme huu wa Mungu atakayekuja kuwa kiongozi wa hili jengo ambalo Mungu aliliumba ili aishi ndani, haya maskani, hii ikulu, ili hekalu, anakuja kukaa yule ambaye ni Ibilisi. Ndio maana maandiko yanasema kitabu cha wa Korintho ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na neno hekalu kwa maana nyingine ndio hiyo ikulu, maana Mungu anakaa hekaluni. Kwa hiyo una lazima uchague Roho Mtakatifu akae ndani ya mahali pake alipopajenga ili aishi, au wewe mwenyewe umfukuze alafu lete roho mchafu wa Ibilisi atawale mahali ambapo Mungu alitakiwa kutawala. Na ndio maana Yesu atakapokuja mara ya pili samahani, Yesu atakapokuja mara ya pili haji kuchukua kila mtu kama ambavyo wao walikuwa wanatazamia, wanachunguza chunguza kwamba ni kitu cha nje. Anapokuja Yesu mara ya pili, anakuja kuchukua wale watu ambao huyu Yesu anayekuja anawatawala ndani yao, na ufalme wa ili jengo la ufalme linatawaliwa na mfalme ambaye ni Yesu. Kwa kunakuwa kuna connection. Ndio maana anasema atakapoita kila mtu ambaye ndani yake anatawaliwa na Yesu ndiye atakayechukuliwa. Kwa badala ya kukaa kuvizia sijui nikafa bila kutubu, Yesu akija akinikuta sijatubu nitafanyaje? Usihangaike na lile, hangaika na hili. Je, anayetawala ufalme huu ni mwenye ufalme Mungu au ni jamaa wale wengine au ni yule jamaa mwingine? Kwa maana nyingine tunajifunza ya kwamba lazima tujifunze kuishi mapenzi ya Mungu. Tuache mfalme atawale ikulu yake, tumfukuze huyu mvamizi. Huyu mvamizi 10:10 Yohana anasema mwivi haji ila aibe, aharibu na kuua, ila mimi nalikuja ili muwe nao uzima, kisha muwe nao tele. Bwana asifiwe kwa ajili ya Yesu. Alipokuja, alikuja aliposhinda katika msalaba wa Calvary, alifanya mapinduzi ya kiroho. Ya sasa inawezekana kumfukuza huyu mtawala mwingine ambaye ni Ibilisi, na Yesu akaingia akakaa katika ufalme ambao ulikuwa designed ili Yesu akae, Mungu akae, na si shetani, si dhambi. Ndio maana hata anasema Paulo, lile ambalo anapenda kulifanya anatamani kulifanya lakini hawezi, ambalo anapenda kuliacha anatamani kuliacha lakini hawezi. Kwa nini anasema? Kwa sababu ile dhambi ikaayo. Manake kuna serikali nyingine ambayo inatawala kwenye hii hekalu, kwenye hii ikulu. Hii serikali ina madai yake, ina vipaumbele vyake, ndio inayoendesha maisha yako, itakupitisha kwenye njia ambazo inazitaka yenyewe, si wewe, kwa sababu ile ndio inayokutawala. Kwa ukiruhusu Yesu atawale maisha yako, ukiruhusu Yesu awe mfalme wa hekalu hili, ukiruhusu ufalme huu wa Mungu ambao ni wewe ulivyo, ukatawaliwa na huyo mfalme. Maana unaweza kuona kana ukalo ufalme wa Mungu, ikulu ya Tanzania, afu anayetawala labda ni mtu anatoka Marekani, bado wewe unatawaliwa na Marekani, si kiongozi wa Tanzania. Mwache Mungu aingie atawale, alafu utaona matunda na uzuri wa kutawaliwa na Mungu. Anasema atakuelekeza katika njia za wokovu. Na Mungu anakutawalaje? Anakutawala kupitia Roho Mtakatifu. Mungu anapoingia ndani yako kupitia Roho Mtakatifu, mapenzi yake yanakuwa ndio mapenzi yako. Sauti ya Mungu ndio inakuwa sauti ambayo ni msemaji mkuu wa maisha yako anakuwa ni Yesu Kristo. Mwongozaji wa kila taratibu za maisha yako anakuwa ni Yesu Kristo. Na ndio maana akafika kipindi akasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye ulimwenguni. Maana sentensi hii ni maana kubwa sana, kwamba Mungu anayetawala ndani yangu mimi, yaani ufalme huu wa Mungu unatawaliwa na mwenye ufalme Mungu. Hivyo anayetawala hapa ndiye ambaye ana nguvu kuliko majini, kuliko shetani, kuliko magonjwa, kuliko huzuni, kuliko mashaka, kuliko kuishiwa, kuliko maskini, kuliko kila kitu, ndiye anatawala ndani yangu. Lakini yule wa dunia akitawala, manake mvamizi umemruhusu aingie kwenye ufalme ambao si wa kwake. Na maana hasara haya maamuzi usipoyafanya mapema, atakapokuja mara ya pili Bwana wetu Yesu Kristo hautachukuliwa, maana anakuja kuchukua walio wake ambao walikuwa na watawala alipokuwa hapa duniani. Ruhusu maisha yako. Kwani usiruhusu maisha yako Yesu aingie ndani na kuyatawala. Kwa nini unaacha mavitu ya ajabu ajabu yatawale maisha yako, ambayo yataishia kukuumiza, yataishia kukuibia, yataishia kukuua? Kwa nini usimwache huyu Yesu mzuri, mwenye uwezo mkubwa, mwenye neema atawale maisha yako, ili maisha yako yawe ni utukufu kwa Mungu? Glory to God. Utukufu na utukufu na utukufu. Na atakapokuja kuja kuchukua watu, atakuchukua. Anza kufanya practice, anza kufanya mazoezi ya kuhakikisha kila maamuzi yako yanatokana na mtawala wa maisha yako ambao ni Yesu. Yesu akiwa mtawala wako, majini hayatakutawala. Yesu akiwa mtawala wako, nguvu zozote zilizo kinyume na Mungu haziwezi kukutawala. Na chochote ambacho nasi tutathubutu kusema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Basi tuombe. Baba, asante kwa mafunuo haya. Kumbe hata Mafarisayo ufalme wako ulikuwa ndani yao, lakini aliyekuwa anatawala huo ufalme haukuwa wewe, alikuwa ni yule mwingine aliyemchagua. Mtoto wako amejifunza, mtoto wako amesikia. Ninakusihi kwa huruma zako, mpokee mtoto wako sasa, kwa sababu ufalme wako tunaupata kwa kutaka, naye ametaka ufalme wako urudi ndani ya maisha yake. Baba, tawala maisha yake tena. Ruhusu Mungu huzuni zote zikimbie. Ruhusu Mungu, ruhusu Yesu mfalme nguvu za adui zimwache na ufalme wako ukashike kila eneo la maisha yake, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana.